Naibu wako akupigie meza ama athubutu kukupiga?
Mimi siwezi pigia rais meza kura, lakini mimi naweza pigia mwizi na muuaji. Kama wewe unaua watoto, nitakosa kugonga meza namna gani? Wewe nakwambia hapana ua watoto, nasema nitaua, nagonga meza.
So unasema Rais Ruto sio rais wa Kenya?
Nasema mimi sikupigia rais meza, nilipigia mwizi na muuaji. Sasa hiyo utajijazia, si wewe umesoma?
Hii ndio sababu moja ulifukuzwa kwa kiti.
Mimi sijui. Mimi nilifukuzwa kwa sababu nilikataa mauaji. Na nilimwambia Kindiki, nikamuita. Siku tumeenda National Security Council, akapitisha tuue watoto. Ati kwa sababu wanapiga kelele mambo ya finance bill. Nikamwambia rais, tusiue watoto. Wewe ni mzazi bwana. Wewe ni Mkristo, hii ni watoto ya mtu. Mbona unataka kuua watoto? Sema wewe Kindiki kwenda fanya kazi. Nikatafuta Kindiki nikamwambia, ndugu yangu, usipate damu ya hii watoto, itakuhangaisha. Usiue watoto. Akasema rais amesema, mimi lazima niseme nifanye vile rais amesema. Mimi nikamwambia kwende, mimi sihusiki na hiyo maneno. Nikatoka nikaenda Mombasa. Mimi siwezi ua watoto, na hata mtu yeyote akiua watoto tutakosana. Mtu yeyote akipora mali ya Kenya tutakosana. Mimi tulikosana na William Ruto kwa kuua watoto na kwa kuhangaisha watu wetu na kuharibu biashara na kupora Kenya na kufirishisha watu wa Kenya na kuharibu kila kitu. Lazima tukikosana.
Inasemekana ukiwa D.O ulitumia vibaya chakula cha msaada. Ni kweli?
Hiyo ni mambo ya ujinga na upuzi na mambo ya Kindiki. Kindiki alikuwa CS Interior. Kama angetaka kuchukua faili yangu na ningemwambia personal number yangu ni 611592. Niliandikwa 1989, 16 January 1989. Hiyo barua alitengeneza fake ni ya mwaka wa 1997. 1997 nilikuwa D.O Kakamega. Barua inasema ati mimi niko D.O Laikipia. Mwaka wa 2001 tulikuwa na William Ruto na Uhuru Kenyatta nikiwa kazini. Sasa utakuwa ulifutwa 1997 na 2001 huko kazini. Si watu watumie akili. Unaona mtu ni profesa lakini kwa sababu ya kukaa na akina Faruk akili yake imeteremka imekuwa kama ya Faruk. Hata kama unataka kufanya forgery ya barua, si utumie akili kidogo. Ujue hii mtu 1997 alikuwa wapi? Wanasema nilikuwa Laikipia. 1997 nilikuwa D.O pahali naitwa Navakholo. 1998 99 nimekuwa pahali naitwa Ng'arua Laikipia. 2000 niko course inaitwa Advanced Public Administration, KIA, Kenya Institute of Administration. Nikatoka hapo nikiwa na distinction. 2001 nimekuwa attached kwa Uhuru Kenyatta kama PA wake. Tumeenda na yeye mpaka December 27 2002. Saa ile tumeshindwa ndio nimeresign. Sasa utasema mtu alikuwa kazini na Ruto na tulikuwa na Ruto kwa sababu tulikuwa tunasaidia Uhuru. Unasema alifutwa 1997 na 2002 tuko na Ruto tukifanya kazi.
Kama ni uongo, mbona hujampeleka koti?
Ni ya nini? Why do you want me to waste my time? Mimi niko na pesa ya kushinda nikilipa mawakili. Si unawacha ujinga kama hiyo iendelee. Unajua huyu profesa ni mtu sijui ni nini. Unajua ukikaa na mtu ya standard 2 na standard 6, nafikiri ile kitu inaitwa osmosis. Movement of molecules from high concentration to low concentration. Ukikaa na watu ya standard 2 na standard 6 wanakuleta chini. A whole professor anaforge barua ati nimefutwa kazi 1997 na mimi 1998 niko kazini, 1999 niko kazini, 2002 niko KIA nafanya course, 2001 and 2 niko PA wa Uhuru Kenyatta nikiwa serikalini. Nimetoka baada ya sisi kupoteza uchaguzi 2003. I have no time to answer such nonsense.
Mheshimiwa, it speaks a lot about your reputation, Mheshimiwa. Why can't you come out wakati kitu kama hicho kimejitokeza na uambie Wakenya kwamba hapo wanasema uongo?
Sasa nikuulize ndugu yangu, nikifuata ile maneno iko social media ya kujibu kile kitu nasema juu yangu, nitafanya kazi za ngapi? I dismiss those things with contempt. Hata ni vile tu mmeuliza, sijataka kujibu. I have no time. Mimi niko very busy kufukuza William Ruto aende nyumbani. Niko very busy kupanga Kenya. Niko very busy kujua ni matatizo ya Wakenya. Niko very busy na mambo ya wakulima, wafanyabiashara, watu ya payslip, wale ambaye mambo yao imepata shida. Sasa ikiwa kila mtu akiweka kitu kwa social media nikuwe nikijibu, nitafanya kazi yangu saa ngapi? I have no time. Na Wakenya wananijua mimi. So kama nilikuwa nimeiba, si unipeleke, si criminal offenses have no time limit. Si hiyo Soprano ni mtu wako na nguvu mingi, si unishike unipeleke kotini.
Mheshimiwa, kesho kwenye ziara yenu hapa Meru inalenga sana.